Kumtakia rehma na amani zimwendee Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwanza kabisa nawahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala ndo watu ambao wamesifika na sifa ya kufuzu duniani na akhira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wachaji Mungu ndo watu ambao wamefaulu. Ndugu zangu Waislamu, leo insha Allah katika khutba yetu tutakuwa ni wenye kuzungumzia juu ya malezi ya watoto, amana hii ya watoto juu yetu. Ndugu zangu Waislamu, hii kulea watoto juu ya dini ya Kiislamu, juu ya tabia ya Kiislamu ni jukumu kubwa sana juu ya wazazi. Ni miongoni majukumu ambayo imefungamana na wazazi na tena ni kubwa kabisa, kuwalea watoto juu ya tarbia ya Kiislamu, juu ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, juu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, juu ya kuepuka na maasi, mambo mabaya na kupoteza wakati. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii ni jambo kubwa kabisa, wazazi wanafaa kuwa ni wenye kujua. Na pia vile vile kulea watoto Kiislamu ni wasia ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wazazi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, yusikumullahu fi auladikum, Allah subhanahu wa ta'ala anawahusieni juu ya watoto wenu, anawahusieni watoto wenu muwalee vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alitaka watoto wawe ni wenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kuwatii wazazi wawili, kuwafanyia wema wazazi wawili. Allah subhanahu wa ta'ala vile vile aliamrisha wazazi wawe ni wenye kuwalea watoto wao vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, malezi ya Kiislamu. Na pindi mzazi, baba ama mama, atakaposimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kuwauliza juu ya watoto wao. Anasema Ibn Umar radhiyallahu anhu, adib ibnaka, mfundishe adabu mtoto wako, fa innaka mas'ulun anhu yawm al-qiyama, kwa hakika utakuwa ni mwenye kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mtoto wako. Umemlea vipi? Umemfundisha nini? Haya yote utakuwa ni mwenye kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mzazi atakuwa ni mwenye kuulizwa, na pia vile vile mtoto atakuwa ni mwenye kuulizwa, je, alikuwa anamtii mzazi wake? Je, alikuwa anamfanyia wema wazazi wake? Ndugu zangu Waislamu, hii ni jukumu kubwa juu ya wazazi. Wawe ni wenye kuangalia watoto wao, wasiangalie upande wa mwili peke yake, upande wa vyakula vyao na vinywaji vyao na afya yao, pia vile vile waangalie tarbia yao na malezi yao. Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha tuwe ni wenye kuchunga hawa watoto. Imepokelewa katika sahihi mbili kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachungaji na kila mmoja atakuwa ni mwenye kuulizwa juu ya kile ambacho amekichunga. Al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, kiongozi ama imamu ni mchungaji na atakuwa ni mwenye kuulizwa juu ya raia wake. Warajulu ra'in, na mtu ama mwanamume atakuwa ni mchungaji katika watu wake, katika nyumba yake, na atakuwa ni mwenye kuulizwa juu ya ahli yake na watu wake. Na pia vile vile mwanamke ni mchungaji juu ya nyumba yake, anafaa kuangalia nyumba yake na atakuwa ni mwenye kuulizwa siku ya Kiyama juu ya nyumba yake. Na mfanyikazi pia vile vile ni mchungaji juu ya ile biashara ama ile sehemu ambayo bosi wake amemweka, na atakuwa ni mwenye kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu mali ya kiongozi wake. Ala kullukum ra'in. Kwa hivyo kila mmoja wetu Ni mchungaji, na kila mmoja atakuwa ni mwenye kuulizwa juu ya kile alichokichunga. Ndugu zangu Waislamu, hii ni jukumu kubwa na inafasa wazazi wawili wawe ni wenye kufanya juhudi zaidi, wawe ni wenye kufanya juhudi zaidi katika kuangalia na kulea watoto wao vizuri, na kuwalea watoto na kuwaepusha na mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hapendi, mambo ambayo yatawapelekea wao kuchukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kupatwa na hasira ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi waumini. Masahaba wanakuwa ni wenye kusema, ukisikia ya ayyuhalladhina amanu katika Qur'an, fungua masikio yako vizuri, ima ni jambo la khairi unaamrishwa, ama ni jambo ya shari unaepushwa. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, enyi waumini, qu anfusakum, okoeni nafsi yenu, wa ahlikum nara, na nafsi ya watu wenu kutokamana na moto wa Jahannam. Hii ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha, na hii masulia, jukumu ya watoto juu ya wazazi wao inakuwa ni muhimu zaidi kuangaliwa sana katika jambo kubwa la sala. Kuangalia mtoto wako, kufuatilia mtoto wako, je, anakuwa ni mwenye kusali ama hasali? Hii ni jambo ambayo unafaa kuangalia mtoto wako pindi anapokuwa mdogo. Anapokuwa mdogo unaanza kumfuatilia katika jambo la sala, kwa sababu malezi inakuwa ni yenye kuanza wa utoto. Mtoto ukimwangalia na ukimshika akiwa mdogo katika juu ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, juu ya kupenda ibada, itakuwa ni rahisi kwake pindi anapokuwa mkubwa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, amrisha watu wako juu ya jambo zima la kusali. Na katika sahih ama Sunan Abi Dawud imepokelewa hadithi kutoka kwa Allah Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, muru auladakum bis-salati wa hum abna'u sab'i sinina, amrisheni watoto wenu kusali wakifikisha miaka 7. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha katika hii hadithi namna ya kumlea mtoto juu ya sala. Anatuambia, muru auladakum bisalati, amrisheni watoto wenu kusali, wa hum abna'u sab'i sinin, wakiwa na miaka 7. Wadribuhum alaiha wa hum abna'u ashrin, na muwachape pindi watakapokuwa wanawacha kusali wakifikisha miaka 10. Wakiwa 7 wanakuwa ni wenye kuamrishwa, wakifikisha miaka 10 wanakuwa ni wenye kuchapwa pindi watakapoacha kusali. Je, wazazi wa sahihi wanakuwa ni wenye kufata hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, wanakuwa ni wenye kuangalia watoto wao? Wanakuwa ni wenye kuwakazia watoto wao katika jambo la sala? Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kusema, wafarriqu bainahum fil madaji, wanapofika miaka 10 basi watenganisheni katika malazi, katika mahali pa kulala. Wa min al-abai, na katika miongoni mwa wazazi kuna wenye wamekuwa na upungufu, wenye wanakuwa ni wenye kuangalia upande wa atarbia albadania, wanaangalia upande wa mwili peke yake. Yeye anatoka asubuhi waenda kutafutia mtoto wake chakula na vinywaji, lakini hana habari ya kwamba mtoto wake, je, anakuwa ni mwenye kusali ama hasali? Je, mtoto wake ako katika hali gani? Na hiyo ni makosa kubwa wengi wanakuwa nayo, na hiyo ni taa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuulizwa kama tulivyosema mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna wazazi wengine wao wenyewe wanakuwa na upungufu katika nafsi yao. Mfano, mzazi yeye mwenyewe ako na upungufu katika masala mfano ya kusali, ako na upungufu katika kusali. Mzazi kama huyo pia, jambo la kwanza kabisa ambao anafaa kulea nayo watoto wake ni yeye kubadilika na kufata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwa ni mwenye kusali, kwa sababu mtoto huwa mara nyingi anakuwa ni mwenye kuiga na mwenye kuangalia mzazi wake.
Ikiwa mzazi wake anakuwa ni mwenye kusali, mtoto bila kuamrishwa wakati mwingine anafata mzazi wake na anakuwa ni mwenye kusali. Lakini mzazi anapokuwa na upungufu katika jambo la sala, mtoto pia vile vile atakuwa na upungufu katika sala yake. Kwa hivyo tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya nafsi yetu, tuangalie nafsi yetu na pia vile vile tuangalie watoto wetu. Je, wanamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala? Je, tunawalea anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala? Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tukiendelea kukumbushana na jambo zima la kuwalea watoto juu ya dini ya Kiislamu, juu ya tabia ya Kiislamu, jambo kubwa kabisa ambayo inamsaidia mzazi katika kulea mtoto wake juu ya tarbia ya Kiislamu, jambo kubwa kabisa ni dua. Pamoja na ya kwamba unafanya bidii katika kumlea mtoto wako, katika kumfundisha mtoto wako tarbia ya Kiislamu, unafaa kuwa ni mwenye kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, kwa sababu dua ndo silaha ya Muislamu, dua ndo silaha ya muumini ambao anaweza kutumia katika jambo yoyote. Kwa hivyo anafaa kuwa ni mwenye kukithirisha kumwombea mtoto wake dua Allah Subhanahu wa Ta'ala amuongoze. Na tukiangalia manabii waliokuwa kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika dua zao, tukiangalia Ibrahim alayhi salam katika dua yake alikuwa akisema Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati. Ibrahim alayhi salam anasema, ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, nijalie miongoni mwa wale ambao wanasimamisha ibada ya sala na pia vile vile watoto wangu. Yeye anakuwa ni mwenye kuombea nafsi yake dua na hasahau watoto wake. Kwa hivyo unafaa kumwombea mtoto wako dua, awe ni mwenye kufata tabia ya Kiislamu. Na tukiangalia dua ya Zakaria alayhi salam, anasema Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan, ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, nipatie watoto ambao ni wema. Kwa hivyo hata kama bado utakuwa ni bado hujapata mtoto, kabla hata hujapata mtoto unapaswa kuwa ni mwenye kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akupatie watoto wema. Na kama uko na mtoto wako, kumwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala kila wakati, Allah Subhanahu wa Ta'ala amuongoze na amfanye miongoni mwa waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wema. Na pia vile vile tukiangalia waja wa Allah wale ambao ni wema, katika dua zao walikuwa wakisema Rabbi habli rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Walikuwa waja wema wanakuwa ni wenye kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na katika dua zao, ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, tupatie tokamana na wake zetu na watoto wetu na dhuria wetu kitulizo cha moyo, yani raha ya moyo, raha ya macho. Wakiangalia watoto wao wakiwa wanamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, wawe ni wenye kupata raha ya macho yao, na utujalie ni maimamu, viongozi kwa watu ambao ni wachaji Mungu. Kwa hivyo dua ni funguo ya kila khairi. Anasema Al-Hasan Al-Basri rahimahullah akitafsiri, baada ya kutafsiri hii aya anasema qurratul a'yuni fi dunya, kitulizo cha macho ama raha ya macho yako katika hii dunia, huwa an yara al-abdu, mja kuona mke wake ama ndugu yake ama watoto wake wanamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akiwaona katika hii dunia wanamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanafanya ibada, wanasali sala tano kwa wakati wake, wanakuwa ni wenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pindi mtu anapoona mtoto wake ama mke wake anakuwa ni katika hii hali hiyo, inampatia macho yake raha sana. Na pia vile vile akaendelea kusema wallahi ma shay'un aqarra li'aini almuslimi Min an yara waladahu au waladahu au walidahu au walada waladihi au akhan hamiman lahu muti'an lillahi jalla wa ala. Ana hapa al-Imam Al-Hasan Al-Basri na kusema ya kwamba na hapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kitu katika hii dunia ambaye inakuwa ni nzuri na inakuwa ni raha ya macho kuliko kuona mtoto wako ama mzazi wako ama mjukuu wako, mtoto wa mtoto wako, kumwona anamtii Allah subhanahu wa ta'ala, ako katika njia ambaye inamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema hakuna kitu ambaye ni kizuri inampendeza mtu anapoona na macho yake kuliko kuona mtoto wake akimtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni raha kubwa sana ambao utapata katika hii dunia. Muona mtoto wako anamtii Allah subhanahu wa ta'ala, sala tano anaingia msikitini anasali,